Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Mimi naitwa Morris. Pindi unapoiona sura hii hapa, sisi tunazungumzia michezo, michezo na sisi, na kulia kwangu hapa niko na afisa habari wa klabu ya KMC FC, Khalid ChukuChuku. Tuko hapa kwa sababu kesho anaenda kuvaana na Simba Sports Club kwenye uwanja wa Chamazi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kipi ambacho wamejiandaa nacho? Maandalizi yao yakoje na mambo mengine kadha wa kadha. Utamsikia hapa Khalid ChukuChuku akiyaongea hayo na akitupitisha kwenye mwenendo wa timu yao. Mzee wangu, uko vizuri?
Fresh.
Hivi ni afisa habari au meneja wa habari na mawasiliano?
Swali zuri sana. Mimi ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya KMC. Kwa sababu idara ile ni idara ina zaidi ya watu wawili au watatu.
Kuna tofauti
Kwa hiyo nakuwa ni meneja wa wale watu wote ambao wako kwenye idara ya habari.
unapokuwa afisa habari?
Afisa habari, ziko timu ambazo zina afisa habari na nadhani tofauti yake ni ndogo sana, lakini wote tunafanya majukumu ambayo yanafanana.
Okay. Wewe ni meneja wa habari.
Msemaji ndo anakuwa sasa ni mtu tofauti.
Kuna vitu vitatu hapo mviingiza.
Afisa habari, sawa eh? Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano na msemaji. Huyu msemaji anaweza akawa anaongea tu hata ambapo yani afati system, yeye anakuwa anapayuka tu, huyo anakuwa msemaji.
Kwenye mpira huku mfano wake ni nani huyu msemaji?
Kwenye football wasemaji wapo, wenyewe wanajiita wasemaji, mimi sijui ni nani na nani, ila wapo, sijui.
Kwa mfano uko vizuri lakini
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
bwana, mechi yenu na Simba ni kesho eh?
Mechi ni Jumamosi tarehe 25.
Jumamosi. Basi mimi nime confuse kidogo, wewe nimechanganya.
Mchanganya. Safari ya mwisho umetokea wapi? Singida au?
Safari ya mwisho nilikuwa hapa hapa Dar es Salaam.
Eh. Ah, ingekuwa umeenda Singida ningekwambia Singida kuponza. Lakini kama hapa Dar es Salaam basi uko salama.
Sasa nipo Kinondoni.
Lakini upo Kinondoni, unajua ukiwa unakaa Kinondoni mambo ni mengi. Sinza wapi, Coco Beach, wavuvi, mambo ni mengi.
Mambo haya mengi ndio kinachowapelekea KMC mpaka kidogo mna drop drop wale.
Ah, sio kweli. Sisi tunakaa Bunju huko shamba. Timu inaishi Bunju.
Sasa timu iko Bunju, nyinyi kwa nini mnajiita Kinondoni?
Bunju ni Kinondoni?
Ah, okay. Bwana, mmefanya press leo. Si ndio hivyo au mjafanya leo press?
Press tunafanya Ijumaa press ya mechi.
Press ya mechi. Yaani inaonyesha jinsi gani iko nyuma nyuma sana na nyinyi.
Huko nyuma, utufuatilie. Kifupi tuna mchezo wetu na Simba Jumamosi na tutafanya press Ijumaa. Na huu mchezo utakuwa ni mchezo wa msingi sana kwetu kwa sababu ni mchezo ambao tunahitaji alama tatu. Unafahamu sasa hivi mbio ya kuwania nafasi ya nne imekuwa ngumu kiasi cha kwamba Coast imetuacha alama mbili, sisi tuna 36, wana 38. Na wao wana mchezo mmoja mkononi, wana mchezo dhidi ya Kagera Sugar, wanacheza katika uwanja wa Kaitaba. Kwenye football chochote kinaweza kikatokea. Hata wao wanaweza kupoteza huko genini na baadaye michezo yetu ya mwisho ndio itaamua. Na bahati nzuri zaidi ni mchezo wa mwisho tutacheza na Coast wenyewe. Kwa yule ambaye atashinda ana nafasi ya kuweza kumaliza katika nafasi nne za juu. Na sisi malengo yetu ni kama nilivyokuambia awali, kipindi msimu unaanza nilisema sisi malengo yetu ni kumaliza nafasi ya nne. Kwa hiyo tunapambana kuona tunapata matokeo kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Simba inshallah, na baadaye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coast wenyewe tuone tutakuwa tumekusanya alama ngapi. Mwisho wa siku tunaamini tutamaliza nafasi ya nne.
Kumbukumbu zangu kama hazijaenda tofauti, Waziri Junior toka amewafunga Simba sijamuona tena anaingia kambani. Shida ni nini?
Mwanzo umesema huko nyuma na timu, huko nyuma na KMC sana. Waziri juzi kafunga mechi na nadhani mechi ya Tabora ile
Ile Azam Complex.
alifunga hat-trick, eh? Alifunga hat-trick dhidi ya Tabora United. Lakini pia kuna mchezo nadhani dhidi ya Kagera tulitoka sare. Kuna mchezo nadhani alifunga tena bao ambao lilifanya awe na magoli 12.
Okay. Hii mechi ya juzi nani alishinda?
Ibrahim Mao ndo alifunga bao.
Ndio alifunga bao. Okay. Ndio kitu ambacho kinachonishangaza. Yaani amechukua muda mrefu sana Waziri hajaingia kambani. Shida ni nini?
Hiyo ipo kwenye football. Kuna kipindi cha transition, kuna kipindi mchezaji anapitia kipindi kigumu cha kushindwa kuperform vile ambavyo watu wamemzoea, lakini kuna kipindi anakuwa kwenye form ya juu. Kwa hiyo kuna kipindi kilimpitia kikuwa kizuri, lakini amekaa chini na mwalimu na ameweza kucheza juzi, ameassist goli ambalo alifunga Ibrahim Mao, alikuwa ametoa assist yeye, lakini mchezo huo, kabla mchezo huo alifunga bao. Kwa hiyo ameanza kurudisha ile nguvu yake, mabao 12 nyuma ya Faisal na Aziz Ki ambao ana mabao 16 kama sikosei, 15, tofauti ya mabao matatu. Kwa hiyo kwenye michezo miwili ambayo imesalia kwenye mpira nazidi kusisitiza chochote kinaweza kutokea.
Kwa hiyo ushangae kuona Waziri anamaliza akiwa top scorer.
Nini malengo yake yeye? Kwa sababu ukiangalia upishano wa magoli sio mengi, matatu, lakini tumebakiza mechi takriban tatu tatu kwa kila timu. Nini anachokizungumza akiwa mazoezini kwenda kwenye hizo lesi za ubingwa, au hana hiyo pressure ya kuchukua kiatu?
Waziri ni mchezaji ambaye ana kiu kubwa ya kufanya makubwa kwenye taifa. Na tayari career yake unaiona, amecheza Azam, amecheza Yanga, sasa hivi yuko KMC, lakini ukiacha KMC amesha kucheza vilabu vingine nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye kama yeye ukimuuliza anakuambia cha kwanza anapigania club imeweza katika nafasi nzuri, lakini baadaye ndo atajiangalia yeye. Kwa hiyo so far so good. Kwenye kuipigania klabu amefanikiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tunakwenda mchezo wa 28. Timu yetu hata tupoteze michezo ambayo imesalia yote miwili, hatushuki daraja. Hata tukipoteza michezo miwili yote ambayo imesalia hatuchezi playoff. Kwa timu amehakikisha timu msimu ujao inacheza ligi kuu. Kwa timu msimu ujao, kipindi timu zingine ziko na pressure sasa hivi kuangalia nani amemfunga nani, nani amemshinda nani. Sisi tume relax, tunasubiria kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tunacheza michezo miwili kupambania kupata alama 6, lakini tayari tunaanza mikakati ya msimu ujao inshallah.
Kuna maneno yanayotembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba najua mnaenda kukutana na Simba mechi inayofuata siku ya Jumamosi. Kuna maneno yanayotembea kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba Simba Benchika na Simba hii ya Mgunda. Hii ya Mgunda watu wanaiogopa sana. Kwenu nyinyi ikoje hii kauli?
Ni kweli kuna utofauti ambao nimeuona hata mimi. Unajua before mimi sijaingia kwenye hii nafasi ya uafisa habari, nimewahi kuwa nachambua chambua.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo timu ya Benchika ilikuwa inacheza. Na kuna siku nimewahi kuongea na kocha wangu Abdulhamid Molin. Nikamwambia kwa nini Simba wana struggle sana kipindi cha Benchika, walikuwa wana struggle sana kwenye transition. Anasema kawaida ya makocha wengi wa kutokea Afrika na Afrika Kaskazini huwa wanapenda kushambulia na mafullback wote. Kwa maana Zimbwe alikuwa anashambulia na Kapombe alikuwa anashambulia. Wakiwa wanakimbia wanaenda kushambulia, wanaacha gaps nyuma yao. Kuna space ambazo opponent mara nyingi kama una wachezaji wazuri unaweza kuzitumia hizo space na kufunga mabao. Lakini kipindi Mgunda amechukua timu amebadilisha. Wale wote hawaendi sawa. Kama mmoja ana overlap, mmoja anasalia chini. Imekuwa ndo vice versa. Kwa mfano Zimbwe aki overlap, Shomari anabaki chini. Kwa hiyo timu inakuwa imetengeneza kama kichungu ambacho hata wakipata transition ya kushambuliwa wanakuwa kwenye shape nzuri ya kuzuia. Kwa hiyo tofauti imeanza kuwa hapo. Ndio maana unaona Simba sasa hivi wanaweza kupata matokeo na pia hawaruhusu mabao kwa sababu wanakuwa na uwiano mzuri wa kuzuia. Utofauti upo na sisi tunafahamu this time tunakwenda kucheza na Mgunda. Tunaamini tunakwenda ku approach mchezo kulingana na vile ambavyo Simba ya Juma Mgunda inacheza, na tunaamini tunakwenda kufanya surprise kama tulivyofanya mwanzo kwenye mchezo wa kwanza.
Okay. Ni moja kati ya timu ambazo zikifungwa ina maana Simba anatengeneza mazingira mazuri ya kupigania nafasi yake ya pili, kama Ahmed Ally mwenyewe anavyosema kwamba sisi hatudondokei nafasi, hatupiganii nafasi ya pili, tunaenda kudumbukia. Katika timu ambazo zitaenda kuwadumbukiza hao nafasi ya pili, mojawapo ikiwemo ni nyinyi. Mmejipangaje kwa hili?
Si tutoe hapo bro. Kuna timu mbili, acha ukiacha mechi zetu kuna wana mechi zingine mbili. Ndio zinaanza kuwapeleka. Si yetu sisi sio daraja. Na ukitaka kujua sisi sio daraja, angalia katika michezo ambayo Simba imewafanya mpaka leo hii wanapigania nafasi ya pili, ni sisi ambao tulichukua alama mbili, alama moja kwake. Yeah, kwa hiyo tulidrop alama mbili kwa upande wake. Kwa hiyo sisi sio daraja. Sisi tutakwenda kupambana kwa uwezo wetu, hatuwezi kuwa daraja ya kumvusha mtu kwenda kwenye nafasi ambayo anaitaka bila sisi kuonyesha kile ambacho tunacho.
Okay. Malengo ya Simba kwenda nafasi ya pili kupitia nyinyi, hilo limekufa.
Sisi sio daraja, KMC sio daraja.
Bwana Molin sasa anasemaje?
Molin anaamini msimu huu kwetu haukuwa mzuri sana kwa sababu ndio msimu ambao ndo tumeanza, ndo tunatengeneza project ambayo after 5 years tutakuwa na timu moja ya ushindani sana. Kwa katika hiyo project ya miaka 5 mbele ndo tumeanza mwaka huu. Kama umeangalia benchi la ufundi lote limekuwa jipya, sura mpya, hata kwenye kitengo cha habari mmeona sura nyingine. Kwa hiyo sasa tumeanza hiyo project ambayo tunaamini ndani ya miaka 5 mbele tutakuwa na timu yenye ushindani kuliko ambavyo watu mnafikiria.
Kila kitu kwenye benchi la ufundi tumeona sura mpya. Kwenye huko kitengo cha habari tumeona sura mpya. Tutegemee Molin kuendelea kuwa naye msimu ujao?
Molin ana mkataba na klabu yetu mpaka msimu ujao. Lakini kwenye football it's all about business. Kuna kuingia, kuna kutoka, kuna kukua, kuna kudondoka. Kwa hiyo kama zitakuja ofa ambazo Zitakuwa zinatushawishi kwa upande wetu, ofa ambazo kimsingi zitatufanya na sisi kunufaika na hilo deal. Sasa sisi nani tumzuie kocha asiondoke? Kwa hiyo tutamruhusu kulingana na matakwa ya mkataba unavyotaka. Kwa hiyo kama kuna timu inamtaka basi watakuja, tutakaa mezani, kama kuna nia kuvunja mkataba watavunja, na kama mwalimu mwenyewe atakuwa na hiyo desire ya kuondoka basi ataenda, lakini sisi tunaamini msimu ujao tutabaki na kocha wetu.
Mpaka sasa hivi na daktari wa timu amepeleka kitu gani kipya kwa kocha, labda majeruhi na mambo mengine?
Of course tumekuwa na injury kubwa sana, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kimetupa wakati mgumu sana mpaka sasa hivi kupigania nafasi ya nne. Huenda nilikuwa tushamaliza, nilikuwa tuchukua nafasi ya nne na hakuna mtu akutufikia. Lakini kwa bahati mbaya kwa muda mrefu sana tumecheza bila nahodha wetu Awesu Awesu. Lakini kuna wachezaji wengi walikuwa wanapata injury, kina Isa Ndala hujawaona hapo, kina Mao kuna muda walikuwa hawaonekani. Mwisho wa siku leo hii tuko safe, hatushuki daraja la kucheza playoff, lakini malengo yetu kama vile mguu nje mguu ndani, kwamba hiyo top 4 kama vile tunaiona tuione, tunaiona tuione, kwa sababu wachezaji wetu wengi wako injury. Na kuelekea mchezo kuna baadhi ya wachezaji huenda tukawakosa ambao wana majeraha ya muda mrefu, akiwepo na uwe nahodha Awesu Awesu na wengine wachache wachache, lakini tunaamini hao ambao wamesalia wako tayari kwa ajili ya kwenda kupambana na kuonyesha kile ambacho tumekiandaa kama klabu.
Yanga ameshatangaza ubingwa na kwa mantikio ni kwamba pointi zake hawezi kufikiwa na mtu yoyote. Kama KMC mmejipanga kuipa pongezi Yanga?
Kwa bahati nzuri ile Guard of Honor sisi hatuwezi kushiriki kwa sababu hatuna mchezo dhidi yao. Kwa hiyo timu ambazo zitakuwa zina mchezo dhidi yao ndo zitatoa ile Guard of Honor. Kwa hiyo sisi tumeepuka. Kwa hiyo sisi pongezi zetu zitabaki kuzipongeza midomoni, lakini hakuna namna nyingine yote ambayo tunaweza kuwapongeza kwa sababu hatuna mchezo nao.
Mpo kwenye ligi kuu, mlikuwa mnapigania ubingwa wa ligi kuu. Bahati mbaya wamechukua Yanga. Huu ubingwa ulivyochukuliwa na Yanga kwenu nyinyi kwanza, mmeupokeaje? Walistahili kwa namna gani?
Of course they deserve to win the title. Kwa namna ambavyo wamecheza, angalia margin ya mabao ambao wamefunga inaonyesha kwamba ni timu ambayo ilikuwa imejiandaa kushinda taji. Na kwa bahati nzuri wameshinda taji mapema sana. Labda tulikuwa tunatarajia labda hadi mechi ya mwisho ndio ingeamua nani anakwenda kuwa bingwa, lakini wamewahi michezo mitatu kabla ya kumalizika kwa ligi wametangaza ubingwa. Kwetu sisi tunatoa pongezi kwa sababu mafanikio ya hizi vilabu vyetu vikubwa kwenye mashindano ya kitaifa, kimataifa ndio inatengeneza chachu ya timu zingine kupigania misimu ijayo kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pongezi kwa Yanga, pongezi kwa management ya Yanga kwa maana ya uongozi wote ukiwa chini ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia makamu wa rais Arafat Haji na viongozi wengine wakiwepo kina Ally Kamwe ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanatengeneza mazingira ya kuboost morali ya wachezaji na mwisho wa siku wakaweza kushinda taji. Kwa hiyo mimi kwangu kwa moyo mweupe kabisa nawapongeza Yanga kwa kile ambacho wamekifanya na kuzishauri timu zingine tuendelee kujiandaa msimu huu unakuja, pre-season hiyo ya kutosha kwa ajili ya kwenda kwa challenge Yanga, wasiwe wakatufanya sisi kama ligi ya wakulima, isiwe kama ligi ya wakulima. Hata Ujerumani umeona wameamua kufuta ule uteja wa kuwa ligi ya wakulima, kwamba umeona Bayer Leverkusen wameweza kuchukua taji. Kwa hiyo itokee msimu ujao basi tuwe challenge kwa ajili ya kufuta hiyo dhana ya kuwa ligi yetu ni ligi ya wakulima.
Bwana, tunamaliza na tunawasisitizia Simba, nyinyi sio daraja la Simba kwenda kudondokea nafasi ya pili.
Of course sisi sio daraja la Simba. Hiyo statement siwezi hata kubadilisha. Sisi tutakwenda kwenye mchezo wa Simba tukiwa tumejiandaa kabisa kwenda kupigania kupata alama tatu, na wala sio kumfanya kufukua daraja kumfanya mtu atoke aende kwenye nafasi ambayo yeye anaitaka.
Wakati huo bado mna pressure na Juma Mgunda.
Hatuna pressure kabisa na sisi, hatuna pressure na kocha yoyote. Sisi tuko na pressure na performance yetu si wenyewe. Yaani sisi tusipocheza vizuri inatupa stress zaidi kuliko kufungwa na timu nyingine.
Bwana, shukrani.
Okay, nashukuru.
Bwana ni afisa habari wa klabu ya KMC Khalid ChukuChuku ambaye yeye amezungumzia kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi baina yao dhidi ya Simba Sports Club. Na hii tunaelekea mwishoni mwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV.